Kwenye makala ya MPC, haya ndiyo yaliyomo katika upeo wa Ijumaa. Basi tuambatane hadi tamati ya habari zetu. Haya ndiyo yaliyomo katika muhtasari wa leo: marekebisho shuleni, maendeleo shuleni, mwisho spoti. Yaliyomo katika habari zetu za marekebisho shuleni. Marekebisho ndani ya maendeleo imetambulika humu shuleni ambapo kengele ya kisasa imerekebishwa upya baada ya muda usio mrefu kujiendeleza pasipo na marekebisho. Walimu na wanafunzi sasa watarajiwa kuyaweka mikono wastani ili kuhakikisha muda umeangaziwa ipasavyo bila lalamiko ya kujistiri. Upande wa wanafunzi kijumla, wizi umetafitiwa na kuonekana kupungua kwa asilimia 20 mabwenini na pia madarasani. Marekebisho haya yamefanikisha nidhamu na adabu ya wanafunzi, na hivyo basi kama ilivyo chanda chema hutuzwa. Baada pia basi pia sisi kama kikundi cha MPC twawapongeza. Mabweni ya vijana kuibuka upya na majina mapya imeshangaza wengi pasipo na majibu na maswali. Hii ni baada ya majina kubadilishwa kutoka jina la mwalimu wetu mkuu na kuyatuza majina ya wanyama kama vile chui na simba. Katika kila kipande wakayatuza majina ya milima. Kutoka MPC maswali yaliibuka hivi: tunafahamu kustahafu kwa mwalimu mkuu, tunafahamu kustahafu kwa mwalimu mkuu, na kwa hivyo jina lake lafaa kuendelea kuwa katika historia ya shule ya Mobamba. Kwa nini basi muda unapokaribia ndipo wino kuu linafutwa na kuacha wino dogo? Licha ya maswali haya yote, twafahamu kuwa baada ya matokeo ya wanakidato cha nne wa mwaka huu, jina la mzee Bwana Nyakundi litanawili pembe zote. Maendeleo shuleni. Maendeleo shuleni inajipa pigo kwa kuzidisha urefu wake. Sakafu lipe limeangaziwa na pia kuangazia walemavu wasio uwezo wa kutembea kikamili. Tusema hongera. Masomo inaonekana kupiga mishale hewani, wanakaribia wakitayarisha kikamilifu kwa mitihani wao wa kitaifa. Basi Mungu awaongoze. Basi bila kupoteza muda, moja kwa moja tuingie kwenye chungu chetu cha spoti. Spata Divoke.
Basi bila kupoteza muda wowote, karibu kwenye habari za spoti, tukifululiza moja kwa moja hadi kwenye dimba la AFCON. Kumbuka michuano kadha wa kadha ikiwa imecheza kwenye makundi yafuatayo: kundi la A likiongozwa na Cameroon ikiwa na alama 7, B ikiongozwa na Senegal ikiwa na alama 5, C ikiongozwa na Morocco ikiwa na alama 7, D ikiongozwa na Nigeria ikiwa na alama 9, ikifuata sako kwa bako na Misri ambayo ina alama 6, I ikiongozwa na Ivory Coast ikiwa na alama 4, huku jedwali likifungwa na Algeria ikiwa na alama 1. Mwisho kabisa kundi la F likiongozwa na Gambia ikiwa na alama 4 mtawalia. Kumbuka mechi kadha wa kadha zilisakatwa katikati ya wiki, Leicester City ikivulia kofia Spurs baada ya kutifuliwa 3-2. Wao United walipata ushindi wa 3-1 dhidi ya Brentford. Chelsea wakitoka sare ya 1-1 dhidi ya Brighton. Huko siku ya Jumamosi, The Red Devils watakutana na Wananyundo mida saa 12 jioni, wao Man City wakigaragazana dhidi ya Southampton mida saa 2:30. Hiyo Jumapili, Arsenal Dhidi ya Burnley saa 11, Crystal Palace wakiwaalika Liverpool saa 11, huku mechi ambayo ina msisimko mkubwa ikiwa Chelsea dhidi ya Spurs mida saa 12:30. Kalamu ya spoti nikiweka chini. Shukrani za dhati ziwaendee Steve Nyandiko akiwa mhariri wa siku na mwandishi Jacob Mwenga, nikiwa wenu Sparta Divoke. Siku zote unaambiwa mgagaa na upwa hale wali mkavu, tunapiga mstari chini yake.
Naam. Shukrani zangu kwa Bwana Ali Musa kwa kufanikisha makala haya. Sina la ziada ila kutamatisha habari zetu za leo.